Wapendwa watazamaji popote pale mlipo, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Utapomwona mwanasayansi mkubwa kabisa ambaye amefika mwezini lakini bado anamwabudia mwingine ambaye sio Allah, na daktari ambaye ameweza kupasua mwili wa binadamu akaona maajabu ya uumbaji ndani ya mwili huu, kisha akamkosoa muumba katika yale aliyoyaumba, na ukamwona mwalimu mkubwa kabisa katika university au chuo kikuu anamjadili Mwenyezi Mungu katika masala ya mirathi na anaona kwamba amekosea, na ukamwona mwana wa adabu ambaye amepata masertifikati makubwa makubwa kabisa, lakini pia anayekosoa sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ukamkuta mwana wa fikra ambaye ana masertifikati makubwa makubwa, lakini pia anaona kwamba hijabu ya mwanamke katika Uislamu ni kitu ambacho kimepitwa na wakati. Kisha kwa upande wa pili ukamwona yule babu kongwe kabisa, mzee wa wazee, anaamka alfajiri katika siku ya baridi akienda kusali sala alfajiri akimwitikia Allah. Na ukamwona yule bibi kongwe, bibi kizee ambaye amepinda mgongo wake, haachi kusali, haachi kusali qiyamu, haachi kusali sunna, haachi kusali au kufunga an-nawafil na kufunga vile vile sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa unakuja kujua kwamba masala siyo akili bali ni nyoyo, siyo akili bali ni nyoyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hivi, fa innaha la ta'mal absar, kwani siyo macho ndiyo yanayepofuka, walakin ta'mal qulubu allati fi sudur, kinachopofuka ni nyoyo ambazo zipo katika nyoyo au katika vifua. Kwa hivyo Muislamu usio katika wale ambao wamefika katika kilele cha elimu lakini hawamjui Muumba. Wamefika wana masertifikati makubwa makubwa, lakini pia hawajamjua yule ambaye anaendesha yaliyokuwa ardhini na mbinguni, na yule ambaye amewaumba wao na akaumba vyeo vyao na akaumba kila kile ambacho wanachojua, ya kwamba chochote ulicho nacho na vyovyote vile ambavyo unavyovitumia katika maisha yako ni viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye aliyekurahisishia, yeye ndiye aliyekuumbia, na ujue kwamba hakuna muumba mwingine isipokuwa la ilaha illa Allah. Zingatia nalifanya kazi sio akili tu bali ni moyo pia. Mkono kwa mkono hadi hivyo.